Na hapa nataka nifundishe kitu fulani hata kabla sijaendelea na mahubiri. Leo tuna mitandao ya kijamii, tuna mambo mengi sana na tungependa vitu vingi sana viwe wazi. Na kuna watu wanaishi maisha ya kujirusha. Lakini nataka niseme katika utaratibu wa Biblia kuna mambo ambayo nyamaza, halafu yakitokea yaseme yenyewe. Wanaoamini waseme amina kwa kumpigia Bwana makofi mengi, haleluya. Kwa hiyo nataka kusema hivi, wakati mwingine unapojaribu kufanya jambo, kama ungeweza kuwa na utulivu, lingeweza likatimia. Na kuna mtu yuko hapa ananisikia, kila mara jambo lake linaharibika. Anaanza kitu akiishi na anafikiri ana pepo la kisirani. Huna hata pepo wala hujarogwa na paka mweusi. Tatizo lako una kiherehere. Unazungumza too much na unaeleza mambo yako sana kwa watu wakati hayajatokea. Kuna haja gani ya kusema unajenga? Ita kwaya ije kufungua nyumba. Haleluya. Lakini haujaanza, ushatangazia mpaka mtaa wa 20 wanafahamu kwamba, na barabara ya 17 kule Tanga wanajua. Hata sheria za ujenzi zinakulazimisha wakati unajenga uweke uzio, mtu anayepita kule nje asiweze kuona. Na kuna wengine wanajenga usiku, hawajengi hata mchana, kama madaraja ya Wachina, teknolojia ya Waisraeli, wanafanya kazi usiku, mchana hawafanyi kazi kabisa. Kwa nini? Wanatunza siri ya kitu walichokuwa nacho. Kwa hiyo kwanza kabisa naanza kusema na wewe, kuna watu hapa wana kiherehere, wana dhambi ya kiherehere.